Kutana na Jonesia Rukyaa, mwanamke mkakamavu ambaye ni mwamuzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Haikuwa rahisi kwa Rukyaa kuanza kazi kama mwamuzi wa mpira wa miguu nchini humo. Alipitia changamoto nyingi hadi pale jamii yake iliyomzunguka ilipoweza kuielewa dhamira yake. Alidhaniwa pia hatoweza kuhimili mikiki mikiki ya kabumbu au maarufu soka. Familia yake ilimuona kuwa anatoka nje ya maadili ya Kitanzania na awali majirani na marafiki walimtenga. Lakini sasa Rukyaa anafurahia kazi yake ya kuchezesha mchezo wa soka wa ligi kuu ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Kila siku anajumuika na waamuzi wenzake kwa mazoezi ya mwili ili kuendana sawa na aina ya mchezo aliochagua katika maisha yake.
Kumbuka mwanamke utabaki kuwa mwanamke vile vile. Changamoto kubwa, kumbuka unajitahidi sana kwenda na wanaume, especially ukiwa uwanjani, ni kwamba kuendana na spidi yao. Nafikiri kama ulivyoona na training, ni kwamba itabidi utrain, tuseme uji overwork, utrain mara mbili ambavyo mwanaume angetrain mara moja ili uweze kuendana na kasi. Ndio changamoto ambayo ni kubwa tunayokutana nayo mimi kama mwanamke.
Wakati mwingine Rukyaa anajikuta katika wakati mgumu mno akiwa kiwanjani, hasa pale kundi la wanaume linapomzunguka na hata kumtishia maisha yake. Lakini mwanamke huyu huwa haogopi lolote anapokuwa na kipenga chake mkononi, akiamua haki mbele ya maelfu ya mashabiki wa soka nchini Tanzania.
Kila kitu ambacho mwanamke unahisi unaweza kupitia pale na kuendesha maisha yako kwa ujumla, na unaona ni kitu kizuri maadamu hauvunji sheria ya nchi, mimi nakushauri mwanamke mwenzangu na kuomba uweze kufanya, kwani mafanikio yako yapo mikononi mwako.
Kutokana na jitihada yake, Jonesia ameaminika kimataifa na amepata beji ya Shirikisho la Kandanda Duniani FIFA, pamoja na kuteuliwa kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia la Wanawake nchini Ufaransa yatakayofanyika mwaka 2019. Hakika hayo ni mafanikio ya mwanamke wa Kiafrika.